Katika hii historia ya wokovu mwanamke ameonekana vipi hapo? Tunataka tumuone wewe mwanamke ameshiriki vipi katika historia hii. Mchango wa wanawake katika historia ya wokovu. Sasa katika historia iliyoisema kwa ufupi, hapa kuna wanawake 8 muhimu. Wapo wengi, nimechagua wanawake 8 katika historia ya wokovu na michango yao. Mwanamke wa kwanza kabisa ambaye hata katika kuanza hata mtoto wa chekechea ataanza naye ni Eva. Eva, mwanamke wa kwanza aliyeumbwa na Mungu. Eva ndiye kiini cha hadithi ya anguko katika bustani ya Edeni. Matendo yake pamoja na ya Adamu yalisababisha dhambi ya asili ambayo ndio tukio la msingi katika teolojia ya Kikristo. Hata kama wajifanya Wakristo wa kutoka wapi, hawezi kuacha kusema hili. Lakini kama mnasikilizaga vizuri, manake Eva ndiye alisababisha maanguko pamoja na Adamu. Lakini kama huwa mnasikiliza vizuri kwenye mbiu ya Pasaka, kama huwa mnasikilizaga vizuri kwenye mbiu ya Pasaka, kuwa tunaimba kosa lenye heri alilotenda huyu Eva kwamba lilimfanya Mungu kumtuma mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Yaani kutokana na hili kosa Mungu amepanga mipango mingine hata akabidi amtoe mwanaye wa pekee. Wale ambao huwa mnaishia tu kwenye negative kuhusu kosa la Eva, mnakosea na kumlaumu Eva. Eva ametusababisha matatizo na nini na nini. Mkumbuke pia ni kosa lenye heri. Hata wewe kuna dhambi ambazo umewahi kuzitenda zimekupiga adabu mpaka sasa hivi uko smart usipofikiria. Nakwambia kuna watu hapa walikuwa kila saa ni kusema tu kusema tu kusema tu. Mama mmoja akaja kuambia, hebu niambie kwa nini unapenda kunisengenya sana? Ukakoma au sikio ukakamatwa. Baada ya kukamatwa ukasema kuanzia leo, Mungu, sitakaa nitajitahidi kulinda ulimi wangu na mdomo wangu. Mungu, naomba uweke ulinzi mdomoni pangu. Ukatafuta mgambo akakaa pembeni ya mdomo wako na rungu. Kila unapotaka kuongea kuhusu lakini jamani, hakuna dhambi tamu kama umbea jamani, wakati mwingine. Hey. Kusema makosa ya mtu ni raha, lakini kigeuka kwako ni kisu. Ndugu zangu wapendwa, hivyo tunapomchambua Eva tutambue kwamba huruma aliyopokea kwa Mungu ilituletea faraja kwetu pia, na sio tu kubakia mawazo negative kumuhusu yeye. Mama atabakia kuwa mama tu licha ya madhaifu yake. Hata kama mama ana madhaifu, Eva alikuwa na madhaifu, lakini atabaki kuwa mama yako tu pamoja na dhambi zake. Mungu alimsamehe na akaishia kutupatia Kristo. Tukaishia pia kumpata na mama Bikira Maria. Huyo ni Eva. Mwanamke mwingine ndugu zangu ni Sara, mke wa Ibrahimu na mama ya Isaka. Sara ni mtu muhimu katika agano ambalo Mungu amefanya na Ibrahimu. Imani yake na jukumu lake katika kuzaliwa kwa Isaka ni muhimu kwa ukoo wa Israeli. Uaminifu wake katika kudumu na Ibrahimu. Unajua Sara alikuwa jembe kweli. Amekaa miaka yote na Ibrahimu, lakini hakutoroka. Ingekuwa baadhi ya kina mama hapa pengine mngewatoroka waume zenu. Lakini Sara hakutoroka. Uaminifu wake katika kudumu na Ibrahimu na katika kuwakaribisha wageni wa Ibrahimu pale Mamre kulimletea Ibrahimu baraka ndani ya maisha yake, ndani ya familia yao. Ni mama ambaye kila anayemtafakari anajikumbushia juu ya kubakia kuwa mwaminifu mbele ya Mungu katika ndoa takatifu licha ya dhambi, licha ya magumu ambayo unapitia kwenye familia. Jamani, Sara anatufundisha jambo. Wale ambao mnapitia magumu kwenye familia yenu, wewe na mume wako, mambo hayaendi vizuri, unatamani kama vile utoroke, unafika mahali unachoka. Pengine Sara alisemwa mengi kwa sababu alikuwa hana mtoto, lakini akawa imara, yuko imara, amesafiri na yeye mpaka Misri. Hata Ibrahimu alipodanganya pale, huyu ni dada yangu. We. Farao anajaribu kumgusa Sara, sijui ilikuwa ni shoti ya umeme au ni nini.
Rebeka, mwanamke mwingine ndugu zangu. Rebeka, mke wa Isaka na mama ya Yakobo na Esau. Rebeka alitimiza fungu muhimu katika kuendeleza ahadi ya Mungu kwa Ibrahimu kupitia mwanaye Yakobo. Jinsi alivyowatambua watoto wake. Rebeka alikuwa mjanja sana. Aliwajua watoto wake, alijua ni nani anaweza kulinda baraka ya familia. Alijua, akajua huyu Esau huyu kierere huyu ameenda kuoa wanawake wa Edomu, huyu ananiletea balaa, na hawa wanawake wanaoolewa kwenye familia yangu watavuruga amani yangu, watavuruga baraka iliyokuwepo. Sasa bora nimchukue Yakobo, achukue ile dhamana ya mzaliwa wa kwanza, aweze kutunza baraka ya baba yake. Na wewe mama, usikae tu unaona mtoto wako anaenda sijui kuoa huko tu, unakaa tu. Chunguza mtoto wangu ameenda kuoa wapi, usikute analetea kivuruge wa kuja kuharibu amani ya familia yangu. Msilale tu jamani, msilale tu. Wapo watoto ambao wanaenda kuoa huko, wakileta watoto, yani ile amani mlikuwa nayo kwenye familia inavurugwa. Kuna watu wameolewa kwenu, yani unatamani kama sijui ifanyeje. Na ujue pia watoto wako wakoje, ujue ni nani unaweza kumkabidhi nini. Kuna vitu mmepambana wewe na baba, mmehangaika kweli wewe na baba, huwezi kuviacha tu mikononi mwa mbwa mwitu. Yesu alisema lulu isitupwe kwa nguruwe. Huwezi kumvalisha nguruwe mkufu wa dhahabu akae nao mpaka jioni. Watoto wako mama, jua silika yao. Kuna mtu unaweza kumkabidhi duka, mwingine huwezi, utalia. Kuna wengine unaweza ukawapa akaunti ya benki atunze, mwingine hawezi. Kuna ambaye unajua huyu nikizeeka atanipeleka hospitali. Wajue watoto wako, watambue, jua tabia zao, ni nani naweza kumkabidhi nini. Rebeka alikuwa mjanja sana kuhusu hili. Alijua mtoto ni yupi wa kuweza kuendeleza baraka ya familia. Alijua kabisa, huyu mwanangu huyu Esau hapana, namjua. Mtu anauza uzao wake, ana ile heshima ya uzao wa kwanza kwa njaa, dengu, mchuzi wa dengu. Lakini mimi nakumbuka kipindi fulani kuna mtu alinipa parachichi afu nikampa kimbwa kidogo. Nakumbuka zamani nilipokuwa mdogo. Yaani mtu ameletea njaa, sio kitu kizuri sana. Nimerudi shule sina, yani nina njaa. Akaniambia naomba, nilikuwa na mbwa wangu amezaa vitoto vizuri. Akaniambia nakuletea parachichi alafu unipe kimbwa. Nikamwambia nenda kalete. Akanipa parachichi nikampa kimbwa kizuri tu. Nimekumbuka tu hapo. Esau anauza haki yake ya uzaliwa wa kwanza kwa mchuzi wa dengu. Watoto wako mwanangu, mama yangu, jua ni nani anaweza kuendeleza baraka ya familia yako. Hiyo usisahau. Wanawake wengine kuna Lea na Raheli katika Biblia. Lea na Raheli wake wa Yakobo. Lea na Raheli ni mama wa makabila 12 ya Israeli. Hadithi zao ni muhimu kwa malezi ya taifa la Israeli. Walivumilia mengi sana. Nakumbuka Yakobo alipokuwa anapambana na Mungu na mwishowe kulifanya taifa teule la Mungu lisonge mbele. Hawa kina mama walicheza nafasi ya wokovu. Wapo japo watu watambui tambui sana. Lakini mwingine, ndugu zangu wapendwa, kuna Miriam dada yake Musa. Miriam alitimiza fungu muhimu katika kitabu cha Kutoka. Aliwapatia ushirikiano Musa na Haruni. Anajulikana kwa uongozi wake na ule wimbo wake wa sifa baada ya kuvuka bahari ya Shamu. Tunawimbaga usiku wakati wa mkesha wa Pasaka. Nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Nitamwimbia Bwana kwa maana farasi na wapanda farasi amewatupa baharini. Huyu ni mwanamke, ni Miriam huyu, dada yake Musa. Kwa hiyo huyu ni mama ambaye amefanya kazi. Mwingine, ndugu zangu wapendwa, mama huyu mwingine, mama yake Samueli, Hana, ambaye nitamuongelea kumtolea mfano kwa jinsi mwanamke Mkatoliki anapaswa kuishi sasa. Huyo ndiye nitakayemtumia. Mama yake Samueli anajulikana kama mama wa sala na tafakari, hasa pale mahali mambo yanapokuwa magumu. Unakumbuka mama yake Samueli? Mama yake Samueli alienda katika shrine ya Shilo ambapo Eli alikuwa kuhani mkuu. Tukumbuke wakati Penina, mke mwenza, walipokuwa wanakaa nyumbani, alikuwa akimsumbua, kumtupia maneno, wewe hubebi mtoto, huzai. Lakini Hana akawa analalamika moyoni. Lakini cha ajabu ni kwamba, cha kufurahia, mume wake alikuwa anampenda nani? Hana alikuwa anapendwa sana na mume wake. Sana sana. Jamani, wewe mume wako anakupenda? Jamani, tuongee ukweli basi ndugu zangu. Sitaki mlale, nawauliza tu swali, mume wako anakupenda? Sema ukweli wewe. Acha uongo jamani, nakuuliza ndugu zangu. Mama, kweli mume wako anakupenda kweli? Una uhakika? Mbona mmejibu wachache? Kuna wengine wananiangalia ni kama wananiambia father hujui tu. Hujui tu. Ukipendwa pia upendeke. Ukipendwa upendeke. Sio unapendwa alafu unaanza kutafuta vita. Kuna story moja nataka niwaambie ili muamke, msilale. Mama mmoja alikuwa anapendwa sana sana. Huwa naiongea sana hii story wakati mwingine. Akajaribu kutesti mitambo kucheki kama mume wangu ananipenda kweli. Siku moja akawa anamsubiria mume wake arudi kazini. Yeye mama akaamua kuandika barua ndefu. Andika, mume wangu mpenzi, najua unanipenda, mimi nakupenda, lakini nimeamua kurudi kwetu. Kuanzia leo sikupendi, naomba uachane na mimi. Asante kwa yote. Akaiweka mezani. Alafu yeye mwenyewe akajificha uvunguni. Uvungu wa kitanda, ili aangalie mume wake akirudi atajibu nini au atareact vipi. Basi akajificha. Mume aliporudi akaja tap tap, akashangaa akakuta mezani kuna barua. Kuisoma, mume wangu mpenzi, najua unanipenda sana, nini nimeondoka, nimeenda kwetu, naomba usinifuatilie na kushukuru kwa yote tulioshirikiana. Mume wake akasema hey, moyoni. Akachukua simu akampigia mchepuko. Akamwambia, wewe naomba uje faster, ile nguruwe imeondoka. Ile ngoma imeondoka, naomba uje chapu. We mama amejificha uvunguni ujue. Akamwambia, naomba uchukue boda tena faster, nakuja kupokea sasa hivi. Ule baba akachukua ile barua, akageuza nyuma, akaandika maneno fulani, akaacha mezani, akatoka nje. Bado unakaribia kufika, nakuja. Mama akawa anatokea kule uvunguni. Oh, Mungu Baba, kumbe asante Yehova kwa kunifunulia haya. Nimeyafanya bisi kwa akili zangu, wewe ndiwe umenifunulia. Nimeweza kujua mume wangu kumbe hanipendi, anaigiza tu. Asante, amina Baba, amina. Lakini oh. Akatoka akachukua ile barua, ameandika nini? Kusoma kwenye barua akakuta mume ameandika, mke wangu mpenzi, na kuona umejificha chini ya uvungu. Naomba utoke huko ukapike ugali, mimi nimeenda kufuatilia maziwa hapa nje, na kupenda sana mke wangu. Ehe. Ukipendwa pendeka. Acha fujo. Rizika na mume wako. Acha kumchunia, oh sijui unamtesti, utatesti mitambo itawaka kweli. Shauri yako. Tunaendelea, sasa hivi mmeamka. Turudi kwa mwanamke mwingine baada ya kutoka kwa Hana. Lakini tumalizie kwa Hana. Hana alienda mbele ya Mungu akasali, na alipokuwa anasali hakueleweka vizuri. Hata Eli alimuona kama vile ni mlevi hivi. Akamwambia, wewe mwanamke utaacha ulevi mpaka lini? Yule mama Hana akasema, Bwana wangu, mimi sio mlevi. Mimi ninapiga tu magoti kumsihi Bwana anipe mtoto, na huyo mtoto nitamtolea sadaka kwa Mungu. Na kweli Mungu akamsikiliza, akampa mtoto. Kuna baadhi ya mambo kwenye familia unaweza ukawa umeawaza, mwanangu, mama yangu, ukawa huna majibu. Kuna mtu wa kumweleza.
Ekaristi Takatifu Bwana wetu Yesu Kristo. Uwe kama Hana mama, nenda akapige magoti. Wakati unafanya hivyo unaweza usieleweke na watu. Kuna watu wanaweza wakakuona kama mlevi, umeamua sijui kujiunga charismatic, unaimba imba tu, sijui unaamka usiku, oh, unakemea, watu wanaona sijui unakemea nini. Wakakuona kama kichaa mlevi, hawajui unapitia nini. Hawajui maumivu unayopitia, wanajiongelea tu. Anayejua maumivu, anayejua kiatu kinambana wapi ni wewe mwenyewe. Mama, piga goti, sali. Ombea mume wako, sali, ombea mipango yako, usiache. Uwe kama Hana, sali. Kwa hiyo mama huyo anatufundisha uvumilivu katika sala na kumtumainia Mungu hata pale mahali ambapo tunaona tunapata aibu. Nenda mama, kuna mambo ambayo ni magumu. Jifunze pia kujiunga na wenzako kwenda kwenye vituo vya hija. Huyu mama ameenda kwenye shrine ya Shilo. Na unaposikia sio unaenda Kibeho, unaenda sio Bagamoyo, nenda. Acha kujitetea, oh, biashara yangu na nini na nini, biashara hiyo kwio. Nenda. Nenda kahiji. Unajua matatizo yako Mungu ndiye anayejua, atakusaidia kuyapambanua vizuri. Amemheshimisha. Na wakati mnaomba, kuna wakati mnawekaga nadhiri zenu. Mnasalia, Mungu, ukinipa mtoto, Mungu, nitakutolea sadaka, nitakuwa mwaminifu kwenye zaka, nikiajiriwa sitaacha kukutolea zaka. Lakini ukweli ni kwamba wengi hamtimizi nadhiri zenu. Mtimizie aliye juu nadhiri. Mimi nawaambieni, mngekuwa mnatoa zaka inavyotakiwa, hawa mababa wao wasingekuwa hata na kampeni za kuhamasisha sio ujenzi, sio nini. Wakati mwingine mnatufanya sisi tuonekane wabaya, wanoko, wa kutafuta mkwanja kwa sababu ya ubanifu wenu wa kutokutimiza nadhiri zenu kwa Mungu. Kuna wengine mnadaiwa hapa mpaka na Mungu anawadai. Mnanuka madeni, rejesho mnawaza, na Mungu mnadaiwa na Mungu tena zaka. Madeni kila mahali mpaka mbinguni. Utajiji. Hana anatufundisha tutimize nadhiri zetu kwa Mungu. Hana alijitahidi kutimiza nadhiri zake. Ndugu zangu, mwanamke mwingine ni Esther. Esther, malkia wa Kiyahudi, alikuwa ni malkia, ameolewa na mfalme wa Uajemi. Esther alicheza nafasi yake vizuri sana ya kuwaokoa Waisraeli wenzake. Na wewe ukiolewa kwa mume wako, ujue pia nyumbani kwenu kunaendeleaje ulikotoka. Usiache kumsaidia mama yako, umsie pia mume wako. Jamani, uangalie ndugu zangu, usiache tu, uwe kama Esther. Esther aliwajua ndugu zake, hata Hamani alipopanga mpango wa kutaka kuwateketeza, Esther akaamua kuingia kwa mfalme kinyume na desturi, kavunja taratibu ili akawatetee wenzake. Na wewe tetea familia yako, tetea watoto wako,